Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Kwa hiyo serikali zetu sasa hivi najua zamani watu walikuwa wanapata hofu kidogo. Siku hizi tunatamka bila kutafuna maneno. Hakuna haja kuwa na hofu. Mimi nishakwenda Oman, nishasonga halua, mambo raha tu kule Oman. Nasonga halua, watu wamenipenda, wametupokea, tumekula, ni ndugu zetu na ni wenzetu. Haya mambo ya kukaa tukazungumza watu washapitwa na muda. Sisi sasa hivi dunia hii ni kijiji. Hapa tuna ndugu, sisi ndugu zetu wako hapa, wengine wako kule, watu wanajuana, wameshazaliana na tuko pamoja. Na kwa kuwa tayari serikali, viongozi wa kitaifa wameshaamua kujenga mahusiano ya kiudugu yenye upendo, wewe uliokuwa hutaki utakuwa nani? Wewe utakuwa shetani. Hata hao waliokuwa upinzani huko nyuma katika serikali ya awamu ya saba, marehemu makamu wa kwanza wa rais, makamu wa kwanza rais marehemu Maalim Seif alifanya ziara Oman. Marais wetu washakwenda. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kafanya ziara, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ziara. Sasa wewe uliokuwa hutaki kusema tu manake hichi hakuna hayo, utakuwa shetani tu. Hutaki watu wakae kwa umoja. Pale ambapo watu hawapendani, unataka watu hawapendani, manake wewe utakuwa na ubaya. Kwa hiyo sisi kama serikali tunasema kama sisi ni wamoja wenzetu Oman, tutaendelea kushirikiana nao. Tena mimi kama wizara yangu ya utalii na mambo ya kale ndio mpiga debe nambari moja. Wala sitafuni maneno. Hata leo nimezungumza na balozi mdogo wa Oman, tunasalimiana. Kwa hiyo tayari wanatusaidia, wanatujengea katika ukarabati katika jengo letu la House of Wonders lilianguka partially. Tunasema wengine wanatumia lugha jengo la Beit la Ajabu limeanguka, limeanguka, umeliona? Limeanguka, kuna sehemu imeanguka pale, limeathirika, maana tumelizuia. Kwa jengo bado liko imara, tutalitengeneza na wenzetu wanatusaidia. Kwa cha msingi, elimu mliyopata hapa leo katika kufundishwa na mkaelezwa nini cha kukifanya, muendelee kukifanya, kwa sababu mategemeo yetu huko nje mlipo, kila mtu mmoja by mwaka ujao kipindi kama hichi utahitaji wewe mwenyewe ujipime kwamba ni wangapi sasa wewe ushafundishwa. Maana hii program naamini ni trainer trainer. Is that correct? Yes. Trainer trainer. Kwa hiyo train na ukamtrain mwenzako, na huyo trainer mwingine naye akamtrain mwenzako. So it's a pyramid system. Na huwezi kujua kwa mwisho mpaka wangapi utafika. Lakini utajikuta baadaye katika jamii ni sawa sawa na mti. Matunda mengi yatakuja kuzaliana, lakini kianzio unaweza kukuta umejikuta ni mmoja katika nyinyi, lakini huko tena baadaye wakazaliwa wengi baadaye kwa kutoka. Mimi mwenyewe binafsi ni mfano katika program hizo hizo, pia nimepitia kidogo kidogo nikaenda, na mara nyingi mimi nawaambia watu na naamini kwamba program kama hizi sisi kwa upande wa Zanzibar ndizo tunazozihitaji.
Ni celebration ya mahusiano kati ya Oman na Zanzibar. Driving factor iliyowafanya NTZ Solutions waje ni kwa sababu nao wana uchungu na nchi hii na wana connection na nchi hii. Wangeweza kwenda sehemu nyingi, lakini wakachagua knowledge hii na madini kama vijana mnavyoita madini haya kutoka kwa Mama Stella wayalete Zanzibar kwa wakufunzi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanzoni mwa mwaka huu tarehe 30 Januari, Mheshimiwa Dr. Mohamed Rumhi akiongozana na Mama Sharifa walikutana na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na walimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba wanataka kufanya kitu kwa ajili ya Zanzibar. Wanatamani kama Dr. Mohamed Rumhi amekuwa akirudia mara kwa mara kwamba anatamani to give back to Zanzibar.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.